Mnaikumbuka ile sold out ambayo klabu ya Simba walitangaza mnamo tarehe 19 Oktoba 2023 kuelekea ufunguzi wa michuano ya African Football League AFL, ambayo michuano hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka pande zote za dunia, ambayo rais wa FIFA alikuwepo na rais wa CAF pia na mzee Arsene Wenger, kocha wa zamani wa klabu ya Arsenal, alikuwepo hapa, na rais wa Zanzibar alihudhuria kama mgeni rasmi kwenye michuano hiyo. Basi sold out ile ilileta maneno mengi sana kwa wadau mbalimbali ambao wakaanza kusema kwamba klabu ya Simba wanadanganya watu, wamemaliza tiketi, lakini uwanja ilivyoonekana kulikuwa na nafasi ambazo zilikuwa zimebaki. Kwa watu wakawa wanasema Simba kwa nini wadanganye? Siku ya leo kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo, Ahmed Ally ameweza kuzungumzia kuhusu sold out hiyo na kusema kwamba wao kama klabu waliuza tiketi ambazo walikuwa wamepewa na CAF kuuza. Kutokana na usalama, kuna nafasi ambazo ziliachwa wazi kwamba haikutakiwa uwanja ujae mpaka mwisho. Kwa wao kama klabu walifanikiwa kuuza tiketi zote, ndio maana walitangaza sold out na sio kwamba walidanganya umma. Kutokujaza kwa uwanja ni kutokana na matakwa ya CAF, ila kwa sold out wao tiketi ambazo walipewa ziliisha. Baadhi ya watu, Privadinho ambaye ni mwendesha mitandao ya klabu ya Yanga aliweza kuzungumza kwamba Simba wamedanganya umma na kuanza kutuma picha ambazo zilikuwa zinaonyesha magepu sehemu ya uwanja ambao walikuwa wamekaa. Lakini siku ya leo Ahmed Ally ameweza kufafanua vizuri na watu wameweza kuelewa kwamba ni sawasawa, mfano mtu umepewa kwamba uwanja wako unachukua watu 60,000, lakini CAF akikwambia kwamba wewe unataka uuze tiketi 50,000. Kwa hiyo ina maana wewe ukiuza tiketi hizo 50,000, maana kwa upande wako wewe ni sold out. Haimaanishi yale magepo atakayobaki kwamba wewe hujafikisha sold out. Kwa hiyo ametaka watu kutofautisha kati ya kujaza uwanja na sold out, kwamba ni vitu viwili tofauti. Sold out inamaanisha yale matakwa au tiketi ulizopewa kuuza zimeisha, na kujaza uwanja ni kutokana na maagizo ya kiusalama zaidi ambayo inaweza katoka kwa upande wa serikali au viongozi na wasimamizi wa soka.